Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
If you loved Patrick, just stand up for 1 second.
Kama ulimpenda Patrick, simama kwa dakika moja.
If you didn't love him, just sit. To pray for that person and he will be able to stand.
Kwa sababu nilikuwa nafikiri labda kuna mgonjwa hawezi kusimama, tungemuombea na angesimama.
I only want to see this body lying here, everybody standing.
Nataka tu nione huu mwili ndio umelala hapo, kila mtu mwingine asimame.
Everybody as you're standing.
Kila mtu unapokuwa umesimama,
I want you to take 1 second.
nataka uchukue dakika moja.
See yourself what will be happening in the next 5 minutes.
Hebu ona kitakacho kutokea dakika 5 zijazo.
See yourself where you will be at the end of this year.
Hebu jiangalie utakuwa wapi mwisho wa mwaka huu.
Okay, I believe you have seen yourself
Nafikiri umeshaona utakuwa wapi.
and thinking whatever will be happening.
Na unafikiria hicho chochote ulichofikiria kitatokea.
I want to tell you, what you have seen, no, it is God's grace.
Nataka niwaambie hicho ambacho umeona, jua ni neema ya Mungu
It is not because you deserve it.
na sio kwa sababu wewe unastahili.
As you stand, I want you to take a minute
Unaposimama, nataka tena uchukue dakika nyingine
to say a prayer upon Patrick.
umuombee Patrick,
And I want you to say a prayer
na nataka utamke neno la maombi kwa ajili ya mama Muna
because of the mother, Muna Rose, and because of the father, Peter,
na maombi kwa ajili ya baba yake Peter, kwa sababu hata mabibi zake Patrick walioko hapa na familia yote kwa ujumla.
and because of also the grannies, they are here, and the family. For now, don't pray for friends.
Sasa hivi usiombee marafiki,
No, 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 no. Just the people I've given you.
ombea watu ambao nimekuambia waombee.
Speak now.
Haya, omba sasa.
Everybody just pray.
Kila mmoja naomba aombe.
Whether you're Muslim, pray. Quran allows us to pray.
Haijalishi ni Muislamu, wewe ni dini gani, omba.
Pray in everything. We thank you, Lord.
Tunakushukuru Mungu.
Father, we bless you for this body.
Baba, tunakubariki kwa ajili ya mwili huu.
You give us Patrick.
Ulitupatia Patrick, lakini leo
But today, you have decided to take him.
umeamua kumchukua Bwana.
Lord, we cannot judge you.
Wala hatuwezi kuhukumu, wala hatuwezi kukuuliza Bwana.
We cannot ask you. Lord, we can only ask you to forgive us where we wronged you and maybe it caused his death.
Tunaweza tu kukuuliza wewe utusamehe pale ambapo tulikukosea na pengine labda hata tukasababisha hicho kifo.
Where he wronged you, Lord, we ask you to forgive us on his behalf because he's gone.
Pale alipokukosea Baba, tunaomba utusamehe kwa niaba yake.
Lord, we thank you because you have already received him in heaven.
Baba, tunakushukuru kwa sababu umeshampokea mbinguni.
Lord, keep him and let his spirit be working in young people here.
Baba, endelea kumtunza huko na roho yake ikapate kuwa inatenda kazi ndani ya vijana walio mahali hapa, kwa sababu tunajua ameondoka, lakini roho yake bado iko na
Because we know he has gone, but his spirit remains. That spirit he had for love,
ile roho ya upendo aliyokuwa nayo
let it sink in all the young people
ikapate kuwaingia vijana wote mahali hapa na watu wote wazima walio mahali hapa.
and all the adults.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.